Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mwana-kondoo ameshinda. Asante sana. Hizo ni salamu mbalimbali kutoka katika madhehebu ya Kikristo pamoja na zingine ambazo sijazitamka, lakini lengo na madhumuni ni kwa ajili ya Wakristo wote. Kwa ajili ya Wakristo wote tumekuwa tukiendelea na mkutano katika viwanja hivi, na leo tukaiteua iwe siku maalum ya kuzungumza kile ambacho tutakizungumza sisi kama Wakristo wa Tanzania na taifa letu la Tanzania. Hivyo kabla hatujaendelea, kwa wakati huu naomba nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya kufungua kwa maombi, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, lazima tuanze kwa maombi. Karibu mchungaji uweze kufungua kwa maombi.
Basi wapendwa, tutakwenda kufungua mkutano wetu kwa maombi katika jina la Yesu. Mungu Baba uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, tumeleta mkutano huu katika mikono yako, huku tukishukuru kwanza kwa kazi kubwa umeendelea kufanya toka mikutano imeanza hadi sasa. Na huu mkutano tunautia katika mikono yako Mungu, ili upate kujitukuza kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji Bwana wa Bwana, Roho wako Mtakatifu atusaidie kututafsiria maneno haya katika mioyo yetu, tupate kuyaelewa, hayaandike kwenye kibao cha mioyo yetu Bwana, hata tuyakumbuke siku baada ya siku katika maisha yetu. Hivi kwa jina la Yesu tunasimamisha ushindi wa msalaba wa Goligota kwenye maeneo haya, tukifunga nguvu zote za giza, tunabomoa kila kazi ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho atawale mkutano huu na kulitukuza jina la Yesu Kristo. Basi walimu wote tunawatia katika mikono yako, tunaombea Bwana uvuvio mkubwa wa Roho Mtakatifu kwenye mkutano huu katika jina la Yesu aliye hai, na tuseme amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ulikuwa ni utangulizi mfupi tu ili angalau uweze kupata picha ni kwa nini tukawepo na vikundi vya namna hii vyenye kujibu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiulizwa dhidi yetu sisi Wakristo. Na hili swala si kwamba tulikurupuka, ni kwa sababu maandiko yanaturuhusu. Ukisoma katika kitabu cha Petro, waraka ule wa kwanza sura ile ya 4, unakuta pale anasema tuwe tayari kumjibu kila mtu atuulizaye habari za tumaini zilizopo mioyoni mwetu kwa upole na kwa hofu. Kwa hiyo tumeruhusiwa kujibu maswali, tumeruhusiwa kujibu hoja. Sasa kama tumeruhusiwa kujibu hoja mbalimbali za imani yetu, vile vile lazima tujibu hoja zinazohusiana na mambo ya nchi yanavyoendana, hususani imani yetu inapoguswa, hususani viongozi wetu wa imani, maaskofu, mapadri, pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali na chama ambao waliongoza katika nchi hii wanapoguswa, ni lazima tusimame na kueleza ukweli bayana juu ya yale mambo ambayo yameguswa. Hiyo ndio lengo na madhumuni yetu. Sasa baada ya kusema hivyo, naomba sasa nimkaribishe mnenaji wa kwanza. Leo tuna tamko. Tamko tutatoa mwishoni baada ya kueleza nini kimepelekea haya yote, mambo gani yamefanyika, nini kipo, nini kinaendelea. Baada ya hapo sasa, na sisi kama Wakristo, kama wainjilisti wa Kristo, tutatoa tamko letu. Lakini kabla ya tamko, kwanza hebu tuanze kueleza ni mambo gani yametokea katika nchi hii ambayo kwa namna moja ama nyingine inawezekana ulikuwa ufahamu, inawezekana ulikuwa hujui, lakini haya mambo yapo. Hivyo naomba nimkaribishe mwinjilisti na mwalimu Daniel Mwankemwa kwa ajili ya kwanza. Karibu sana, Mungu akutangulie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wewe ambaye uko mbali na wale ambao wako karibu, hebu ninaomba tupe nafasi kidogo ili angalau tuweze kukushirikisha katika haya machache. Tunajua tunayo mengi, lakini tutakuwa tunabanwa na muda.
Kwamba kwa haya machache ambayo tutakwenda kukushirikisha leo tuweze kwenda kwa pamoja, alafu tuweze kujua kwamba ni nini ambacho tunahitaji kukifanya kwa pamoja. Mimi ninaitwa mwalimu na mwinjilisti Daniel Mwankemwa kutoka huduma ya Biblia ni Jibu, ambayo inashirikiana kwa karibu na huduma ya Injili kwa Wote na huduma ya The Christian Power in Jesus. Sasa naomba tuanze kufuatana kwa pamoja. Katika ufafanuzi ambao tutakwenda kutoa jioni ya leo una sehemu tatu. Una sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itahusiana na madai ya Waislamu ambao sisi tutakuwa tunajibu dhidi ya wanachokiita mfumo Kristo, pamoja na hoja zake zote, ziko karibu hoja 8 tutazipitia kuweza kuzijibu. Sehemu ya pili tutaenda kueleza kwa wale ambao hawajabahatika kuelewa vizuri kwamba mpango wa Tanzania kutakiwa kujiunga na jumuiya ya Kiislamu duniani, kwa maana the Organization of the Islamic Conference, ulilenga nini na ulikuwaje, nini kilikuwa kilifanyika? Maana watu wengine wanashindwa kuchangia, wanashindwa kutoa mawazo sawa sawa kwa sababu kile kitu hawakijui. Lakini mwisho tutaeleza sasa hivi kuna mchakato wa mabadiliko ya katiba. Katika mchakato huo, miongoni mwa mambo ambayo wana makongamano wa Kiislamu wanayoyasema, wanasema hivi, hawakubali mpaka katika mabadiliko ya katiba hii mpya ambayo Watanzania wote wanatarajia kwamba swala la mahakama ya kadhi liweze kutajwa, na sio kutajwa tu, execution, yani utekelezaji wake ionekane unatekelezwa. Wanasema vinginevyo damu itamwagika. Na sisi tukasema hapana, wewe ambao ukiamua kumwaga damu wewe ni mjinga tu, uelewi kinachoendelea. Tunajua ukifahamishwa utaachana na mawazo hayo mabaya. Kwa hiyo leo tutakuwa na hizo sehemu tatu. Sasa naomba tuanze na sehemu ya kwanza inayohusiana na mambo ya mfumo Kristo. Hebu naomba ukae tayari sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, Waislamu wamefanya makongamano sasa, wamefanya makongamano 23 mpaka leo tunavyoongea katika Tanzania. Kwa maneno mengine ni kwamba kwa mikoa ya Tanzania wamebakiza mikoa michache wakiendelea kueneza propaganda hizi ambazo tutakwenda kuzijibu leo hapa. Sasa kwa sababu wao wameanza na sisi tunatakiwa tufuate nyuma. Sisi sio kwa lengo la kuwajibu tu, lakini kufafanua kwamba ukweli ni upi. Msomaji,
Nipo
hebu tuanze. Biblia inatuambia nini sisi wa Kristo? Mithali sura ya 18 na mstari wa 17.
nasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Biblia inasema ajiteteaye kwanza huonekana na haki, lakini jirani yake anakuja na kumchunguza. Waislamu ni majirani zetu, wameanza kujitetea kwanza kwa makongamano yao ya 23, lakini sisi majirani zao Waislamu tumekuja tukawachunguza, tukaona no, something is wrong somewhere, mahali fulani hapajakaa sawa sawa. Hebu tusaidiane kufafanuliana, huenda baada ya kusikia haya ya leo watasitisha na tutaungana pamoja kuijenga Tanzania. Wanazo baadhi ya hoja. Hoja ya kwanza wanasema Waislamu ndio waliodai uhuru wa Tanganyika na si Wakristo, na kwa kudai uhuru wa Tanganyika wao wameachwa nyuma katika maendeleo ya kielimu, ya kiafya na katika ustawi. Hayo kina Sheikh Irunga wanasema, kina Sheikh Baswarai wanasema, kina Sheikh Muhammad Isa wanasema, kina Sheikh Ponda wanasema, pamoja na wale wazao wao wanaozunguka nao kwenye makongamano. Lakini kwa sababu hapa tunapoongea hata wewe unayenitazama, ninajua hata wewe kuna historia unayoijua, na hakuna mwalimu mzuri kama historia. Kawaida historia ni mwalimu mzuri sana anayekuonesha ulikuwa wapi, sasa uko wapi na unatakiwa kufanya nini huko kwenda mbele. Swali linakuja, je, ni kweli Waislamu ndio waliodai uhuru wa nchi hii ya Tanganyika kabla ya kuitwa Tanzania? Jibu ni kwamba sio kweli. Hawakuwa peke yao kama wanavyodai. Walikuwa na nani basi? Walishirikiana pamoja na Wakristo, na wanasema kwamba eti Wakristo wale walikuwa wao wamejitenga, hawakutaka kushirikiana na Waislamu wakati wa kudai uhuru wa Tanganyika. Mambo haya siyo ya kweli. Kwa nini? Swala la kupata uhuru hususan kwa nchi zetu za Tanganyika, nyinyi watu wazima mlioko hapa na wale wanafunzi wanaosoma wanaelewa kabisa kwamba baada ya vita ya pili ya dunia, Second World War, kulitokea mwamko mkubwa sana wa nchi mbalimbali za Afrika kudai uhuru. Wao wataalamu wanaita African Nationalism. Hiyo African Nationalism ilihusisha mataifa mbalimbali na ilihusisha watu wa aina mbalimbali katika kila nchi, na Tanganyika kwa wakati huo ikiwemo. Kwa hiyo sio swala la Waislamu kwamba eti wao ndio walioshinikiza kwamba Tanganyika iweze kupata uhuru.
Historia hiyo sio sahihi.
Nampeni habari, 56 mwezi wa 7, mimi kama Yusriji tumeondoka kwenda Bagamoyo na Shehe Takadiri kwenda kumwombea dua, yani Bwana Nyerere anapokwenda Yuno ende akashinde. Leo sasa hivi wanajidai nchi hii chama cha tano kimeongozwa na Waislamu, wanataka waziwie Waislamu wasiendelee.
Na wakati huo kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekwenda kudai, walikuwa wanaungana, alafu wakawa wanaenda kudai uhuru kule Yuno. Na wakati wanaenda kudai kule uhuru kule Yuno, wakawa wanakutana na mambo ambayo mengine yakahitaji ufafanuzi zaidi, ambao ndio tunaenda kutoa sasa. Kwa mfano, Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa mmoja wa wasomi kipindi kile, ambaye alikuwa mmoja wa wasomi waliokuwa wanatengeneza kwamba taratibu akiwa wameungana na kina Kwame Nkrumah, kina Kenneth Kaunda, kina Kamuzu Banda, vijana wale wa Afrika wakati ule wasomi, the elites of Africa, wakakutana pamoja wakiwa wamepata joto la kwamba kumbe inawezekana wa Afrika kupata uhuru kutoka, na hususan baada ya vita ya pili ya dunia. Sasa tunakuja kushangaa hizo hatua zote zilizokwenda, Waislamu kwa nini wanasema ni Waislamu peke yao ndio waliodai? Kana kwamba itoshi, Kanisa Katoliki lilihusika sana kuhakikisha kwamba Tanganyika inapata uhuru. Historia hiyo Waislamu hawaisemi na wamekaa nayo kimya, wala hawaelezi Waislamu wenzao. Lakini afadhali ya wewe Muislamu uliyekuwa hapa unayenisikiliza, uliyebahatika hata kusoma, unajua hiki ninachoongea ni cha kweli, lakini Waislamu wenzenu wanapotosha. Kwa nini nasema hivyo? Kanisa Katoliki lilihusika pia na kumlipia Mwalimu Nyerere nauli ya kutoka Tanganyika kwenda Yuno kwa ajili ya kufuatilia harakati za kupata uhuru. Naomba nithibitishe. Hiki hapa ni kitabu Kanisa Katoliki na Siasa ya Tanzania Bara 1953 hadi 1985, kimeandikwa na Dr. John C. Sivalon. Kitabu hiki kimekuwa marejeo ya mara kwa mara sana ya Waislamu. Sasa kama ndivyo, naomba tusome hiki kitabu tusikie kinavyosema. Ukurasa wa 18. Kinasema hivi: mapadri wa Maryknoll wamekubali kulipia tiketi ya kwenda na kurudi kutoka Uingereza kwenda New York Marekani. Safari yake kutoka Tanganyika hadi Uingereza na kurudi ililipiwa na chama chake. Shirika la Maryknoll limekubali kumlipia kuja hapa kwa vile ni kiongozi Mkatoliki kutoka wilaya ya Musoma, na tumeonelea ni vizuri apate fursa ya kuona hali ya Ukatoliki huko Marekani na pengine kupata nafasi za masomo zaidi kwa Watanganyika. Alifika mji wa New York Novemba 13, 1956 na kurejea Januari 5, kiasi cha majuma 7 hivi. Wakati ule huko New York aliishi katika jumba la Leo House ambalo linasimamiwa na masista wa Mtakatifu Agnes. Kisha alisafiri mpaka Washington ambako aliishi na wamisionari wa Afrika, yani White Fathers. Halafu Chicago na Boston ambako alikaa katika nyumba za shirika la Maryknoll. Huko Washington katika chuo kikuu cha John Hopkins alitoa mhadhara. Huko Chicago alikutana na viongozi wa vyama vya Kikatoliki vya wafanyakazi. Na huko Boston alikuwa na mazungumzo kwenye chuo kikuu cha Boston. Akiwa mjini New York alihudhuria mikutano kadhaa ya Umoja wa Mataifa akiwa amelipiwa tiketi na Kanisa Katoliki. Sasa kama Kanisa Katoliki wamemlipia Mwalimu Nyerere tiketi ya kwenda Yuno kwenda kudai uhuru, leo wanasimama wana mikongamano ya Kiislamu wanakuambia eti Waislamu ndio waliodai uhuru. Akutukanaye hakuchagulii tusi.
Mimi nimekianza chama cha tano mwaka wa 55 na Nyerere. Mapadri hawa kuona tumepata uhuru wanajidai wao hati nao waongoze siasa. Huyo padri au shetani?
Akutukanaye hakuchagulii tusi. Sio kweli kabisa. Lakini isitoshe iko hivi, Kanisa la Katoliki hilo hilo lilikuwa lina gazeti lake la kiongozi. Hilo gazeti lilianza mwaka 1950. Hilo gazeti mpaka mwaka 1955 likawa limechapisha nakala zaidi ya 8,000 ambazo zilikuwa zinaeleza harakati za TANU katika harakati zile za kupata uhuru wa Tanganyika. Mwaka 55 tayari 54 TANU imeanza, 55 Kanisa Katoliki linatoa hiyo historia. Mbona hamuisemi wakati kwenye vitabu himo kuna tatizo? Lakini naomba nije upande wa pili. Kama Waislamu wa makongamano watasema eti wao ndio waliodai uhuru, naomba hivi, watu mlioko hapa mliobahatika kwenda shule, mnakumbuka kabisa Kwamba katika yani tatizo lililotokea wakati wa kudai uhuru wa Tanganyika, kuna chama cha Kiislamu. Hicho chama kilikuwa kinaitwa, maana sasa hakipo, kilikuwa kinaitwa AMNUT, yani All Muslim National Union of Tanganyika. Hicho chama kilikuwepo hapa hapa Tanganyika. Walipoona kwamba Umoja wa Mataifa na Uingereza unataka kuachia uhuru kwa Tanganyika, walifunga safari wale wazee wa Kiislamu kutoka AMNUT mpaka kwa Malkia Elizabeth. Wakamwambia Malkia, mnataka kutupa uhuru Tanganyika, tunaomba msitupe uhuru sasa. Malkia akauliza kwa nini? Akasema kwa sababu mkitupa uhuru Wakristo ndio wamesoma, manake ndio watakaokuwa viongozi, sisi Waislamu hatujasoma. Malkia akawauliza, kwani kati ya Waarabu na wamisionari wa Kizungu waliotangulia kukaa kwa Tanganyika kina nani? Walitangulia Waarabu, kwa hiyo hawakuwapa elimu. Ndio. Kwa hiyo ndio mnataka msipate uhuru eti kwa sababu nyie msome. Akamuita Nyerere, akamwambia Nyerere, sikiliza AMNUT Waislamu wanachosema. Nyerere baada ya kutoka kule Uingereza alipokuja, akaja akawaambia wazee wa Kiislamu, akaambia wazee, hebu sikilizeni, uhuru tunapata, lakini mimi nitakachokifanya kwa ajili ya kukidhi jambo hili, baada ya uhuru nitataifisha mashule ili na nyinyi Waislamu muweze kusoma. Wale wazee wangu mlioko hapo wenye umri kubwa mnajua, baada ya uhuru Mwalimu Nyerere alitaifisha baadhi ya mashule ya makanisa ili kuyafanya ya serikali na Waislamu wakasoma. Eti leo wanaonekana wajanja. Swali, Waarabu walikuacheni urithi gani? Au walikuachia urithi wa kukunja miguu msikitini kama kibao cha mbuzi? Basi elimu hawakuachia. Wamisionari wa Kikristo walikuwa wakifika mahali wanajenga kanisa, wanajenga shule, wanajenga hospitali. Wanajenga kanisa kwamba tunashughulika na mambo ya wewe kwenda mbinguni ya kiroho. Wanajenga hospitali kwamba tunashughulika na afya yako. Wanajenga shule kwamba tunashughulika kutengeneza akili yako. Waarabu waliacha urithi gani? Kina Irunga, acheni uongo wenu. Haya. Na kilichotokea ni kwamba baada ya hayo, na haikuwa mara yao ya kwanza kufanya. Kwa nini haikuwa mara yao ya kwanza? Kwamba wakati inakomeshwa biashara ya utumwa, wale waliosoma shule wanajua abolition of the slave trade, wanajua kabisa kwamba baada ya mapinduzi ya viwanda kule Ulaya ilitakiwa watumwa wasiendelee kutoka Afrika kwenda Ulaya. Matokeo yake wazungu wanatengeneza mpango wa kukomesha biashara ya utumwa. Kina Saidi Saidi Waislamu wazuri kabisa na usultani wao wanaendeleza biashara ya utumwa. Nani asiyejua mikataba ya kukomesha biashara ya utumwa? Mwaka 1822 umesainiwa mkataba unaoitwa Moresby Treaty kwa ajili ya kukomesha biashara ya utumwa. Ukarudiwa mwaka 1845 unaoitwa Hamilton Treaty. Haya, hii mikataba yote ikashindikana. Kwa nini? Waislamu wanang'ang'ania biashara ya utumwa. It was a booming business kwao. Lakini sio hivyo tu, amekufa Said Saidi mwaka 1873, mtoto wake Said Baragash ikabidi atishwe baada ya kusainiwa mkataba unaoitwa The Free Treaty. Wakamwambia, ndugu, usipokomesha biashara ya utumwa tutakuja kukupiga na mabomu sasa. Ndo akaacha. Yaani manake wazungu walikuwa na huruma hata na Waafrika na Waafrika wenzetu kuliko masurutani na Waislamu kuhusu biashara ya utumwa. Leo wanakuja wanakuambia eti sisi ndio tumeongoza kufanya harakati za uhuru wa Tanganyika. Mmeongoza lini? Na chama chenu cha Mnuti mliunda cha nini? Kina Irunga, kina Basare, wakumbusheni na hayo Waislamu kama hawajawacheka. Sasa hayo yote kwa nini hawasemi ukweli? Maneno kama hayo kwa Wakristo huwezi kwenda kuyapeleka. Hiyo ni hoja yao ya kwanza. Kwa hiyo sio kweli kwamba eti kanisa Waislamu ndio walioshiriki kwenye harakati za ukombozi wa nchi ya Tanganyika. Sio kweli. Tumeona hapa Wakatoliki wanalipa nauli ya kwenda Mwalimu Nyerere yuno. Nyinyi Waislamu mlitoa shilingi ngapi? Naomba nije kwenye sehemu ya pili. Wanadai, wanasema hivi, hoja ya pili, eti vita vya Majimaji vya mwaka 1905 mpaka 1907 ilikuwa ni baina ya Waislamu na Wajerumani wa Kristo. Hilo ni dai lao. Tunazo DVD zao, tunazo kanda zao. Ninarudia tena, ukiamua kufanya mchezo na historia itakuacha. Kwa nini nasema hivyo? Wote tunajua, kwa wale waliobahatika kujua, kwamba baada ya mkataba wa Berlin, the Berlin Conference, Yale mataifa walipokuwa narudi kwenda kukalia zile nchi zao, yale mataifa walitumia njia tatu katika kuja kuyakalia yale mataifa ya Kiafrika. Waingereza walitumia utaratibu unaoitwa indirect rule. Yaani kwamba walitawala, yani wameweka Waafrika wanatawala kwa niaba yao. Wajerumani walitawala kwa kitu kinachoitwa direct rule, wao ilikuwa moja kwa moja. Wafaransa na Wabelgiji wao walikuwa wanatumia wanaoita assimilation policy, yani kwamba wanakupokea na unaonekana kama ni mmoja wao. Kwa nini? Kwa ajili ya kuogopa resistance, yani jinsi Waafrika walivyokuwa wanawapinga. Wakasema tutawatumia Waafrika hao hao. Sasa Wajerumani walikuwa wanawatumia maakida na majumbe. Wajerumani hawa maakida na majumbe hawakutoka bara, walitoka pwani huku. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanalipwa vizuri kuliko wale machifu walikuwa wanatumika na Waingereza. Kwa hiyo wakawachukua hawa maakida na majumbe huku pwani, wakawapeleka kwenda kupigana vita Majimaji kule Songea. Kwa maneno mengine ni kwamba walikuwa ni Waislamu wenzao waliotumikiwa na vibaraka ambao ni, yani wakiwa vibaraka wa Wajerumani katika kupigana basi na Waislamu wenzao. Hoja, je, kina Ilunga haya wanayasema? Mbona wanasema kwamba eti ni dhidi ya Wajerumani wa Kristo? Kwa nini hao Waislamu wenzenu kina Akida kina Jumbe, kwa nini wasikatae? Kwa sababu walikuwa wanalipwa vizuri. Kosa la kanisa hapo liko wapi? Kosa la kanisa liko wapi? Huu ni upotoshaji wa historia. Lakini licha hivyo, haya majina vyeo hivi vya kina Jumbe na kina Akida kwa watu wa bara ambao walikuwa Wakristo kipindi hicho havikuweko. Havikuweko kabisa. Na baadhi ya watu wa bara wengine hata Kiswahili walikuwa hawajui. Hawa waliwachukua kwa sababu Kiswahili walikuwa wanajua. Sasa utasemaje kwamba vita ile ilikuwa baina ya Waislamu na Wajerumani wa Kristo? Kwa nini usiseme kwamba vita ile ilikuwa baina ya Waislamu na Waislamu vibaraka? Kwa nini hilo unaacha? Ukweli unauma. Sema ukweli japo unauma. Haya, hebu tuende tuangalie jambo jingine. Naomba niingie kwenye hoja ya tatu. Hii naomba ukao unisikilize vizuri. Inahusiana na kitu kinachoitwa MOU. MOU. MOU ni lugha ya kisheria. Kwa wale waliosoma sheria wanaelewa. MOU maana yake Memorandum of Understanding. Ni andiko la mkataba baina ya pande mbili au zaidi zilizokubaliana kufanya kitu kimoja. Katika magazeti yote yanayotolewa ya Kiislamu hususan la An-Nur au Al-Huda yanayotoka kila Ijumaa, hakuna toleo linalopita bila kusikia imetajwa MOU. Sasa naomba niseme, je, ni kweli kuna MOU? Ni kweli kuna mkataba baina ya serikali, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na kanisa kwa upande wa pili. Naomba nifafanue. Wakati tulipotoka, wakati Tanzania inaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, na moja kilichosababisha kuwepo na mfumo wa vyama vingi vya siasa ilikuwa ni kwa sababu ya mabadiliko ya kisiasa yalikuwa yametokea katika Afrika kipindi hicho, katika nchi mbalimbali za Kiafrika. Na masharti hayo yaliwekwa na Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani kwa maana ya IMF, International Monetary Fund na World Bank. Miongoni mwa masharti ambayo yalikuwa yanatakiwa yafuatwe kulikuwa kuanzishwa vyama vingi, kupunguza sarafu yako, kuleta biashara huria na mambo mengi yanayofuatana na hapo. Tulipofika sisi zamu yetu kama Tanzania kuingia kwenye mfumo huo, ikaonekana kwamba serikali haiwezi kuhimili kutoa huduma za afya na elimu kutokana na mabadiliko yaliyokuwa yametokea. Na kumbuka kwamba mambo hayo Tanzania sisi ilikuwa mwaka 1992. Mwaka 1992 aliyekuwa rais wa Tanzania alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi. Alianza kuchukua 85 mpaka akaja kumaliza 95. Sasa ni kipindi chake ndipo mkataba huu uliposainiwa. Kwa nini? Kwamba katika swala la elimu na swala la afya serikali iweze kushirikiana na kanisa katika kuendesha hizo huduma za afya na elimu, kwa sababu serikali peke yake isingeweza. Sasa mkataba huo ulisainiwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1992. Upande wa serikali alisaini Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa waziri wa nchi, na alitumwa na Ali Hassan Mwinyi, mjahidina wa nguvu huyu. Mjahidina wa nguvu kuliko hata akina Ilunga hawa. Maana Mwinyi ni miongoni mwa wale wajahidina wa nguvu. Sasa Hebu fikiria, mjahidina wa nguvu Ali Hassan Mwinyi anajua thamani ya kanisa kwenye kutoa huduma za afya na elimu, akamtuma Lowassa kwenda kanisani. Akamwambia Lowassa, nenda kanisani, nenda kaliombe kanisa kwamba tunaomba kanisa tuingie mkataba na nyinyi kanisa ili tuweze kuendesha kwa pamoja huduma za afya na elimu. Lowassa kweli alikwenda. Na baada ya Lowassa kwenda, kanisa likamwambia tunakupokea. Unasemaje? Lowassa akajieleza alichotumwa na rais wake Mwinyi. Baadaye kanisa likasema, lakini nyinyi serikali mna tatizo moja. Tatizo lenu ni hivi vitu mnavyoona mnavyokuja, hizi ni sadaka za Wakristo. Kama vile ambavyo tumekuwa na taratibu za kujitoa katika makanisa na kupata misaada mbalimbali kama Wakristo. Hata akaambia mlitaifisha wakati wa Mwalimu Nyerere na sasa hivi tena mnakuja, sasa itakuwaje? Lowassa akasema hapana, rais aliyenituma sasa hivi kasema tutakwenda sawa. Sasa akamwambia kama tutakwenda sawa, kanisa likaiambia serikali andika mkataba. Kwa maneno mengine ni kwamba nani alianza kwenda kwa mwenzake kuomba huo mkataba? Je, ni serikali ilienda kanisani au kanisa ndio lilienda serikalini? Jibu ni kwamba serikali ndio ilienda kupiga magoti kanisani. Hebu jipigie makofi.
Inachukua mapesa inayapa kanisa, si unanielewa? Inayapa serikali yenyewe haijengi hospitali, inachukua mapesa ya kodi wa raia inayapa makanisa, yanajenga hospitali. Hivi nani kamsaidia nani?
Unafanya kazi kubwa pasipo wewe kujua. Unapojitoa kanisani kwako, unapojitoa kuhudumia kazi za Mungu, mpaka serikali inatambua. Yaani kina mjahidina wa nguvu, kina Mwinyi wanatambua. Hawa kina Ilunga hawatambui. Eti mfumo Kristo, ina maana na Mwinyi naye tulishambatiza. Na jina la Bwana libarikiwe na itokee hivyo siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa huo mkataba ulihusu nini? Hapa na kitabu leo nitatumia vitabu vya Kiislamu. Tukitumia vya Kikristo wakati mwingine hawaelewi. Hapa na kitabu kinaitwa Shura Maimamu Tanzania, Kamati Kuu ya Siasa. Wanaeleza ukurasa wa 13. Ukurasa wa 22 na 23. Naomba usikilize mwenyewe. Waislamu wenyewe wameandika, lakini kwenye makongamano haya nitakayosoma hapa hawasomi. Wanawadanganya tu Waislamu. Wanasema hivi. Anasema tume itaunda chombo chini yake kitakachoitwa Bodi ya Kikristo ya Elimu Tanzania, ambayo humu itajulikana kama Bodi ya Elimu kwa minajili ya kuunganisha, kutoa na kupanua na kukarabati huduma za elimu Tanzania. Article number 12, namba 12 anasema hivi: serikali haitotaifisha shule, hospitali au taasisi yoyote ile ya elimu au afya inayomilikiwa na makanisa. Serikali haitotaifisha tena taasisi yoyote inayomilikiwa na makanisa, iwe shule au hospitali. Kwa nini kanisa likaweka mkataba? Kwa sababu mara ya kwanza tuliwapa, mkashindwa kuviendesha, mmerudi tena kwa mara ya pili. Swali, hivi nyinyi Waislamu kina Ilunga, kina Sheikh Swalehe, kina Muhammad Isa, kama huku kanisa linasema hivyo, nyinyi vya kwenu viko wapi? Maana vya kanisa tayari vipo na ndio maana serikali kaviona. Vya kwenu nyinyi kama Waislamu viko wapi? Au ndio hiyo kukunja tu miguu kama kibao cha mbuzi msikitini na kwenda kongamano ya ovyo ovyo ambayo hayana hata maana? Na mimi nasema hivi, ninajua kuna Waislamu wengine ambao hawapendezwi na mambo hayo. Kwa nini hamwambii hao wenzenu? Manake mnapoacha manake mmekubaliana. Kwa hiyo majibu haya pokeeni wote, ukiwemo na wewe pia. Haya, ninachopenda kukisema nini? Kwa nini kanisa likaonekana mpaka lina rasilimali zote hizo za afya na elimu? Kwa nini kanisa linathamini sana swala la elimu? Tuthibitishe. Fungua ndani ya Biblia, Mithali sura 4 mstari wa 13.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako.
Hiyo ni aya ndani ya Biblia. Mkamate sana elimu, usimwache ende zake, maana huyo ni uzima wako. Ndio maana kwa upande wa kanisa piga ua.
Mahali ambapo kanisa limechomoza, kinachofuata lazima shule iwepo, kinachofuata lazima hospitali iwepo. Ni agizo kutoka ndani ya Biblia. Je, imeishia hapo? Mathayo 5:13 na 14.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Subiri. Biblia inasema nyinyi wanaotajwa hapa sio nyinyi Waislamu, nyinyi hamumo. Wanatajwa hapa Wakristo. Kwamba nyinyi Wakristo ni chumvi ya dunia. Sasa chumvi ni kitu ambacho yani pika chakula unavyoweza wewe, lakini bila chumvi kile chakula hakifai. Sasa kumbe Wakristo ndio hiyo chumvi ya kufanya kila kitu kiwe sawa sawa. Maana yake hivi, mahali ambapo Mkristo hayupo maendeleo hakuna. Hiyo fuatilia hata historia ya duniani. Malizia haya.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ndio.
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Rudia tena hapo.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru maana yake maendeleo. Kwa hiyo Biblia inaposema ninyi ni nuru ya ulimwengu, yani nyinyi wa Kristo ni nuru ya ulimwengu, ni maendeleo ya ulimwengu. Wanasimama Waislamu wanakuambia tunaongozwa na mfumo Kristo. Leteni wa kwenu tuone, mbona mmeshindwa? Haleluya.
Amen.
Haya. Hawa wazungu hawa ambao Waislamu hawataki, naomba nikope kwa dakika chache msemo wao. Kuna msemo mmoja wa wazungu mzuri tu, wanasema hivi, show me your friend, I will tell who you are. Show me your friend, I will tell who you are. Yaani anasema mimi sihitaji nihangaike na wewe, nionyeshe rafiki yako nitakujua wewe ni nani. Wakristo wakiulizwa nionyeshe rafiki yako, tuna pointi kwa Yesu. Kwamba Yesu ndio rafiki yetu. Yesu msomi, ana hekima, anajua. Likewise wafuasi wake sisi Waislamu tunawauliza show me your friend, I will tell who you are. Wanatuonyesha. Fungua Qurani sura ya 7 aya 157.
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi, asiyejua kusoma wala kuandika.
Inasemaje? Huyo mtume hajui kufanya nini?
Asiyejua kusoma wala kuandika.
Sasa hebu fikiria, unaambiwa nionyeshe rafiki yako, unamuonyesha Muhammad ambaye kwa mujibu wa Qurani hajui kuandika wala kusoma, lakini unasimama unaweka mhadhara, unaweka makongamano eti Wakristo wametutawala. Kwa nini usimlaumu kiongozi wako kwanza? Like her mother, like her daughter. Kama mama alivyo na binti yake ndivyo alivyo. Kama baba alivyo na kijana wake ndivyo alivyo. Sasa Waislamu mnalilaumu kanisa la nini? Kwa nini msiende kumlaumu mtume wenu Muhammad? Kumbe naye alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Mimi ninawapongeza wale Waislamu wenye mapenzi mema ambao wanakubali kuungana na huu mfumo ili tuweze kwenda pamoja, ili wanaopenda maendeleo kuliko kwenda kukaa kwenye makongamano ya Waislamu haya ambayo hayana tija yoyote. Hiyo ndio ilikuwa sababu yake. Lakini hoja inaweza ikaja. Tumesoma ndani ya Korani kwamba Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Je, Yesu wewe unajua kusoma? Fungua Injili ya Luka sura 4 kuanzia mstari wa 16.
Luka Mtakatifu 4:16
4 kuanzia 16. Maana hapa tunasema nionyeshe rafiki yako nitajua wewe ni nani. Tupe habari.
inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
Hebu subiri. Ameenda Nazareti akapewa chuo cha Nabii Isaya ili asome. Huwezi ukapewa kama hujui kusoma. Walijua kwamba hapa Yesu shule imepanda, chukua soma. Na yeye Biblia inasema akafungua. Huyu anajua kusoma huyu. Alipofungua akaanza kusoma, Roho wa Bwana yu juu yangu. Hiyo ni Isaya 61. Kwa hiyo Yesu alisoma. Je, kuandika? Yohana 8 anza 5.
Yohana 8:5. Biblia Takatifu inasema hivi.
Inasemaje?
Yohana 8:5 inasema, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nao wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili apate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Biblia inasema Yesu akainama akaandika, sio akachora, tuelewane hapa. Inasema akaandika, kuna kuchora na kuandika. Be careful please. Kwa hiyo Yesu anajua kuandika na kusoma. Ndio maana Wakristo tuko hivi. Na Mkristo, ngoja nikueleze, Hata kama Mkristo hana PhD, lakini kitendo cha kuwa Mkristo tu unaona hata akili yake imekaa sawa sawa. Ataongea maneno ya hekima, mahali penye hekima ataitoa. Lakini Waislamu kuna baadhi yao hata kama is a PhD holder is worthless. Unajiuliza tatizo ni nini? Huyu mbona inaonekana amesoma? Tatizo kumbe sio yeye, tatizo anafuata mfumo upi? Sasa jamani, bado tuko kwenye swala la MOU. Nimekwambia hapa tutakaa kwa muda mrefu na unisikilize, maana kila Ijumaa article zinatoka kwenye gazeti. Hiko hivi, katika kuthibitisha hilo kwamba Waislamu wanafanya mchezo na wameamua kukilani kizazi chao kinachokuja nyuma kwa hiki wanachokifanya leo ni hivi. Kilwa, naomba niitolee kama case study. Kilwa, wilaya ya Kilwa, kanisa Katoliki walitaka kwenda kuwajengea kule shule. Kukawa pale shule na kulikuwepo na mwalimu ambaye ni Mkatoliki, alitaka afungue shule na hospitali na kanisa na Waislamu wasome. Lakini kwa bahati mbaya kabisa, tena ilikuwa kabla ya uhuru wa Tanganyika, kwa bahati mbaya kabisa, ninaomba nithibitishe kwa maneno ya kwa wenyewe kutoka kwenye vitabu vyao. Nimesema leo nitatumia evidence kutoka kwa Waislamu wenyewe, ili kama mnaweza kuitana misikitini huko mkae muulizane mambo haya kweli, iwe mjue kwamba ni kweli, na mkiona kina Irunga chukua kiboko tandika, maana wanarithisha ujinga kwa vizazi vinavyokuja. Hapa nina kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Tanzania Muslim Population, idadi ya Waislamu Tanzania. Kitabu hiki kimeandikwa na Profesa Musa Ngogo, amekufa mwezi uliopita na amekufa kabla hajajibu hoja zangu. Nilimpelekea na hata kwa kumpigia simu. Mwenyezi Mungu amweka pendapo. Naomba nisome hiki kitabu. Katika hiki kitabu, katika dibaji ninaisoma jinsi ilivyo. Inasema hivi: Waislamu Kilwa walivyoukataa Ukristo. Sultani Muhammad Nganora, Akida Abdalla Kubegera, Mzee Ibrahimu Nyomole na Mzee Kigogo Abdalla walikuwa wamemruhusu headmaster Mkatoliki ajenge kanisa, lakini kwa kusali tu, sio kuhubiri katika mji. Lakini mzee mmoja aitwaye Sheikh Kichapi ambaye alikuwa anajua kusoma na kuandika Kiswahili na Kiarabu, aliposikia hayo alisema, nchi hii ya Wangindo ni ya Kiislamu. Wazee wetu walikataa kabisa dini ya Kikristo, wala kusikia kengele katika nchi hii. Ndipo akamwandikia mkuu wa shule, yani headmaster, barua ifuatayo. Jamani, barua iko hapa naisoma. Barua hii ni ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1959. Liwale, headmaster, wewe nimesikia unajenga kanisa katika nchi ya Wangindo. Umepata ruhusa toka wapi? Dini ya Kikristo sisi nchi hii ni mwiko na haramu kabisa. Upatapo barua hii bomoa, tusilione tena jengo hilo. La sivyo siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 1959 tutakuja kulichoma moto na wewe mwenyewe kukuua. Ukiwa na bahati tutakufungia mizigo uhame, tusikuone nchi hii ya Kiislamu. Ni mimi Kichapi. Barua inaishi mpaka leo. Hapa chini profesa, sikiliza maneno ya profesa huyo. Anasema tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 59 Sheikh Kichapi aliandaa jeshi la kubomoa bomoa kanisa, lakini serikali ya Kijerumani ikaingilia kati ikamdhibiti. Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa nguvu kama za kina Mzee Kichapi kupigania Uislamu kwa mali na nafsi. Wabilau Taufik, Profesa ex Bishop Musa Ngogo, Dar es Salaam tarehe 26 mwezi wa 3 2007. Sikiliza. Kama uko rafiki yangu Muislamu hapa au kama uko kiongozi wa serikali hapa, naomba unisikilize. Vitu hivi sio vya kufanya mchezo. Tunakokwenda Tanzania sasa hivi sio kuzuri tukiendelea kuacha mambo kama haya. Na ndio maana tunawaambia kama Waislamu mnachoongea ni cha kweli, njooni tuweke mdahalo, leteni hizo hoja mbele ya Wakristo. Wanatukimbia. Mtu ambaye ni profesa kwa kawaida kabisa inajulikana ni mtu aliyesoma na mwenye elimu sawa sawa, ambao yeye angekuwa sehemu ya msaada wa kutatua matatizo ya kijamii ikiwemo ya elimu kwa hawa Waislamu wa Lindi. Eti yeye ndio anasapoti barua za mwaka 59 wakati yeye anaitwa profesa, afu amewacha wenzake hawajui kuandika wala kusoma. Ujinga wa namna gani huu? Kumbe you can pass through the university without the university passing through you. Kuwa profesa kumbe ni bure kabisa. Sasa huyu amekufa, Amewaachia urithi gani Waislamu? Badala ya kupeleka shule, sasa hivi wanacho chama cha wanataaluma wa Kiislamu, TAMPRO, Tanzania Muslim Professional. Vitu kama hivi wanavisemaje? Na hao ndio wanawatuma hao wanaofanya makongamano kwamba kawaambieni kwamba Tanzania inaongozwa na mfumo Kristo, Waislamu tumenyimwa elimu. Nyinyi TAMPRO nyinyi, kwa nini hamuendei Waarabu? Kwamba kwa nini hamkutupa elimu? Mmekunja tu miguu kama vibao vya mbuzi msikitini, mnadanganyana kwa historia ambayo si ya kweli, mnaacha historia ya kweli. Kwa mfano, makongamano hayo walioyafanya mpaka leo ni 23, wanakwenda maelfu ya Waislamu. Je, wangeweka mchango wa kuchangishana kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya mfuko wa elimu ya Waislamu, leo Waislamu wangekuwa wapi? Wangekuwa wako wapi? Nyinyi kina Ilunga, hayo makongamano na kina Basare, nyinyi mngekuwa mmechangisha pesa, mngekuwa mmepata pesa kiasi gani za kujengea shule za sekondari? Wanatoka hapa eti kanisa Katoliki, kanisa ndio linatuonea. Upuzi mtupu. Haya, lakini naomba nitoe takwimu. Naomba nitoe takwimu hapa. Sisi Wakristo tunaambiwa hivi, no research, no right to speak. Kama hujafanya utafiti usiongee. Hapa nina takwimu ziko katika kitabu kinachoitwa Kanisa Katoliki na Siasa ya Tanzania Bara. Katika hapa kuna shule za kanisa mwaka 1945 za kanisa zilikuwa 800. Sekondari zilikuwa 10. Vyuo vya ualimu vilikuwa 16. Wakati huo zilizo za serikali na serikali za mitaa zilikuwa 200, sekondari 8, vyuo vya ualimu 8 na Makerere kimoja. Kwa hiyo mpaka hapa tu mwaka 1945 tayari makanisa yanajivunia shule za msingi 800. Naomba Waislamu nyinyi kina Ilunga mtuambie, mwaka 1945 Waislamu mlikuwa mna shule ngapi? Ili madai yenu hayo mnayoyapeleka yaonekane yana nguvu. Ndio maana Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, pamoja na ujaidina wake akatambua kwamba kanisa ndio mkombozi wa nchi hii. Nenda kajiunge nao. Wataalamu wanasema if you cannot fight, join. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Kwa hiyo tayari 1945 kanisa lina shule za msingi 800. Waislamu mlikuwa nazo ngapi? Lakini sio hivyo tu. Takwimu tulizo nazo ni kwamba baada ya kuanzishwa East Africa Muslim Welfare Society mwaka 1968 ndio Waislamu wakajengewa shule hapa Tanzania 70. Yaani mwaka 1968 ndio wana shule 70. Wakati kanisa mwaka 1945, yani miaka 23 nyuma, wana shule 800. Alafu leo eti unataka muwe nao sawa. You are not fair, you are unjust. Habari hizo unazipata wapi? Tembelea mtandao wa Kiislamu www.islamtz.org. Haya, tuje kwenye kuandikishwa wanafunzi chuo kikuu. Jamani, bado tuko kwenye MOU kwenye swala la elimu. Maana hilo ndio wanalolalamikia kwetu, tunataka tuliweke sawa hapa. Mwaka 1972 mpaka 1975 aliyekuwa waziri wa elimu alikuwa ni mchungaji anaitwa Simon Chiwanga. Simon Chiwanga ndio alikuwa waziri wa elimu. Na wanafunzi walioingia chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa mwaka huo 1972 mpaka 1973 Waislamu walikuwa 14%, Wakristo walikuwa 84%, dini zingine walikuwa 2%. Mwaka 1973 mpaka 1974 Waislamu walikuwa 13%, Wakristo walikuwa 79%, dini zingine walikuwa 8%. Hoja, kama Waislamu kweli watasema Tanzania hapa kwamba kanisa ndio linaongoza na hapa waziri tena wa elimu akiwa mchungaji, kwa nini rate imepungua kutoka 84 mpaka 79, kwa maana 5%? Yes, angeongeza zaidi. Alikuwa anataka kwenda na uhalisia. Wakristo hatuchaguani chaguani tu, unahakikisha kichwani kumekaa sawa, anakwenda. Haya. Na walipokuwa wanafanya hivyo mwaka 1980 shule za seminari za Kikristo zilikuwa 20.
Kumbuka kwamba mwaka 80 hata mkataba wa MOU haupo. Tayari shule za seminari za sekondari za makanisa ziko 20. Kina Irunga na kina Basare, mtueleze. Mwaka 1980 Waislamu mlikuwa na seminari ngapi? Mtueleze. Acheni kuwalisha ujinga Waislamu. Na nyinyi Waislamu, kwa sababu sijui kiwango cha elimu ndogo, hata kiwango cha kuhoji ni kidogo, pole sana. Lakini hata nyinyi Waislamu mliosoma. Haya. Sasa kama ndivyo, mwaka 1987 mpaka mwaka 1989 aliyekuwa waziri wa elimu kipindi hicho alikuwa Profesa Kigoma Malima, na aliyekuwa rais alikuwa bado Rais Ali Hassan Mwinyi. Sikiliza kuingia kwa wanafunzi vyuo vikuu. 1988 mpaka 89 Wakristo walikuwa 82% walioingia chuo kikuu, Waislamu 18%. Rais Mkristo, waziri wa elimu Mkristo. Yaani rais Muislamu, waziri wa elimu Muislamu. Je, hapa napo vipi? Hawa nao walishabatizwa? Kama mnasema leo ni mfumo Kristo. Haya, mwaka 1989 mpaka 1990 rais akiwa Mwinyi huyo huyo, waziri wa elimu alikuwa Amran Mayagira, naye ni Muislamu. Sikiliza wanafunzi wa vyuo vikuu. Wakristo 82%, Waislamu 18%. Na hapo vipi sasa? Hapa napo mtadai mfumo Kristo. Kwa hiyo Mwinyi na Amran Mayagira wote tulishawabatiza. Huo ni uchache wa elimu. Huko ndiko kufanya utafiti. Mnabaki badala ya kujadili namna ya kutatua matatizo, mnaanza kuongea uongo, mnawalisha uongo Waislamu. Sasa taarifa hizi zimetoka wapi? www.islamtz.org. Wanazo. Lakini kana kwamba haitoshi, kuna viongozi wetu wakubwa kabisa wa serikali tunawaheshimu, lakini wanafika mahali wanaongea vitu vya kipuuzi kabisa. Mmoja anaitwa Alhaji Abdu Jumbe Mwinyi. Huyu aliambiwa jiuzuru baada ya kuleta mtafaruku kule Zanzibar. Alipoona amejiuzuru kakaa Kigamboni kule anakula kodi zetu, akakosa la kufanya, akaanza kuandika vitu anavyovijua yeye. Ameandika kitabu kinachoitwa The Partnership. Katika hicho kitabu The Partnership ameandika mambo ambayo hata hayaingii kichwani. Wataalamu wanasema an idle mind is the devil workshop. Kama huna jambo la kufanya, wewe ni karakana ya shetani, atakutumia tu kivipi? Katika hicho kitabu Abdu Jumbe anamlaumu Mwinyi. Anasema hivi, wewe Mwinyi, mwaka 1993 ulipokuwa unateua viongozi mbalimbali wa serikali, jedwali linaonyesha hivi: makatibu wakuu Waislamu walichaguliwa 4, Wakristo 16, uwiano ni 1 kwa 4. Kwa hiyo Muislamu mmoja, Wakristo 4. Haya, wakuu wa mikoa huo mwaka 93, Waislamu 5, Wakristo 15, uwiano ni 1 kwa 3, yani Muislamu mmoja, Wakristo 3. Wakuu wa wilaya Waislamu 8, Wakristo 113. Wakuu wa wilaya uwiano ni Muislamu mmoja kwa Wakristo 14. Hoja, vyeo hivi tulivyovitaja hapa, je, unaomba kazi unachaguliwa? Jibu ni kwamba hapana. Vyeo hivi unateuliwa na rais. Na rais alikuwa nani kipindi hicho? 93 rais alikuwa Mwinyi. Sasa Abdu Jumbe anamlaumu Mwinyi kwamba we Mwinyi, kwa nini wakuu wa wilaya umechagua Wakristo 113? Yaani kwa akili Abdu Jumbe sijui imezeeka, mimi sijui. Yaani alitaka hivi Mwinyi aanze kuangalia huyu dini gani na huyu dini gani, yaani asiangalie uwezo wa mtu. Waislamu mnapotosha sana historia ya nchi hii. Kizazi chenu kitawalani kweli. Kina Sheirunga, kina Basare. Historia hizi tunasoma zimo kwenye vitabu, tumezikuta. Kwa nini mnaziacha, mnawaongopea Waislamu? Na serikali yetu tunasema hivi, kama nyinyi Waislamu hamwawezi, tuachieni sisi wale saizi yetu. Waislamu saizi yetu kabisa, kwani tumeanza nao leo? Wakija kwenye mijadala ya kiimani tunawatandika mpaka wanaweka mpira kwa pani, wanaenda kuchapana viboko msikitini. Kwani hata hapa si mmeona? Wakija kwenye hoja hizi tayari majibu tunayo, na ndio maana wanaogopa tusiende kuweka nao midahalo. Sikiliza, kwa wewe Muislamu uliyeko hapa unayenisikiliza sasa, ninakusihi achana kuambatana na kundi la watu wajinga kama hawa. Hawa ni wajinga hawa. Wanataka kuirisha historia ambayo hata haipo. Huwezi ukashindana na historia. Historia inabadilishwa kwa historia. Kama historia imeandikwa, tengeneza ya kwako ibadilishe historia hii. Haya, sasa huyu Jumbe, wewe Abdu Jumbe umekazana, oh wewe Mwinyi, kwa nini umechagua hao wengi? Mimi nasema wewe Jumbe, shame upon you.
Ni kiongozi usiyejitambua. We kula tu kodi zetu, ukifa basi. Lakini maneno unayotamka hayalisaidii taifa hili. Haya, habari hizi nimezipata wapi? Kwenye mtandao unaitwa www.islamtz.org/nyaraka/w_lalamika/main.html kutoka kwenye mtandao wa Kiislamu. Mbona hawazisemi hizi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama mnanielewa punga mkono. Haya. Sasa kwenye swala la elimu tumeona jinsi Watanzania ambavyo kupitia kwenye hayo makongamano wanalilaumu kanisa kwamba eti kwa nini limewanyang'anya hiyo haki. Na kwa sababu hiyo hawapendi kuungana na kanisa, mpaka kwenye mikanda yao wanasema eti chinja maaskofu. Kwani maaskofu ndio Waarabu? Maaskofu ndio waliowaambia nyinyi mwe Waislamu? Lakini je, utaratibu huu unakwenda sawa sawa? Je, Waislamu wote wako hivyo? Bahati nzuri tuna Afrika Mashariki. Naomba nitoe mfano kwa Waislamu wa Kenya. Naomba gazeti. Anasema hivi, kuna kiongozi ambaye anasema hivi, naomba nianukuu maneno yake. Anasema, we are still analyzing the results of other schools, but we believe we are among the top performing schools in Nairobi, said Abdul Razak Abdullahi Adam, the director of the Ansar Sunni Trust. Yaani kwamba tunaanza kuona mabadiliko ya elimu na inavyokuja tutakuwa miongoni mwa shule bora hapa Nairobi. Kwa nini inaanza kuwa shule bora? Walivyokubali kucollaborate na Katoliki na kanisa, kwa maana kanisa. Waislamu Tanzania wanasema hatutaki kuungana na Katoliki na kanisa lina mfumo Kristo. Pole sana, mtabaki hivyo hivyo. Haya. Sasa kwenye swala la hii MOU, madai ya Waislamu wanasema serikali inatoa pesa inalipa kanisa. Naomba gazeti. Hili ni gazeti la Kiislamu linaitwa An-Nur. Watu wa picha lichukueni. An-Nur la mwaka huu ni la Machi 22 mpaka 24, 2011. Kichwa cha habari kinasema Kikwete awapa Wakristo bilioni 112. Ahidi Mustafa Mkulo atawaongezea bajeti ijayo, Waislamu wabubujikwa machozi Dodoma. Sasa haya najua yalikuwa machozi ya maji, mimi nataka yatoke ya damu kwa ajili ya ujinga wenu. Kwa nini nasema hivyo? Kikwete ni Muislamu kwa dini. Waziri wa fedha Mustafa Mkulo ni Muislamu. Vipi wasaini cheki ya bilioni 112 kwenda kanisani kama hakuna misingi yake? Ina maana wamezichota tu wao, Uislamu wao hawaupendi kwenda kuwapelekea. Vipi wachukua zipeleke kanisani? Hizo hela zinatoka wapi? Naomba nikuambie sasa. Narudi kwenye mkataba. Nimekuambia mkataba baina ya serikali na kanisa tunao, na uko na umu, na Waislamu na wenyewe wameuchapisha, ila hawataki kuutumia. Sisi tunautumia sasa. Inasema hivi, tunataka tuone hizo fedha zinatoka wapi. Kwa nini Kikwete saini mabilioni hayo yote alafu alipe kanisa? Mojawapo ya kipengele katika ule mkataba baina ya serikali na kanisa ambayo ni article number 13. Nitaisoma tu kwa Kiswahili. Anasema hivi, serikali itajitahidi kujumuisha misaada ya kifedha kwa ajili ya huduma za jamii zinazomilikiwa na makanisa itakapokuwa katika mazungumzo ya kuomba misaada, hususan mazungumzo yake na Jamhuri ya Kifederali ya Ujerumani. Uwezekano kama huo uangaliwe pia itakapokuwa na mazungumzo na wafadhili wengine. Kumbe ikitokea serikali inaenda kuomba misaada Ujerumani kutokana na mkataba, kwa sababu Ujerumani ni taifa la Kikristo, waingize na ombi la nani? La kanisa. Sasa wale Wajerumani wakitoa pesa hawazileti kanisani, wanazipitisha serikalini. Ndio maana serikali inaandika cheki ya kwenda wapi? Ya kwenda kanisani. Sasa zimefika bilioni 112, Waislamu wanatoa machozi. Za Waarabu ziko wapi za mafuta? Pesa za mafuta za Waarabu ziko wapi? Sasa hivi Gaddafi ndio anapigwa hivyo na Uislamu ndio zasha, ndio unakufa hivyo. Maana yule ndio alikuwa askofu wa bara la Afrika. Tulitegemea watu kama kina Gaddafi wanaposema kwamba uchumi wao ni mzuri, amejenga misikiti mikubwa kule Dodoma, amejenga misikiti mikubwa kule Burundi. Vipi sekondari? Vipi elimu?
Anakumbuka misikiti, shule hamna, alafu mnaweka makongamano eti kanisa. Upumbavu mtu. Bernard Membe, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Tanzania, katembea tembea kafika Libya huko mwaka jana, wakati anagombea ubunge wa jimbo la Mtama kule Lindi, akakutana na The Islamic Cause Society, chama cha kule Libya, wakampa pesa za kujenga misikiti mitatu kwenye jimbo la Mtama. Na mimi nikasema hata wewe Bernard Membe, niliandika kwenye gazeti nikasema ninasikitika sana, wewe unajua umesoma, ndio maana wewe waziri. Wale Waarabu kule ulipochukua zile pesa ulikumbukaje kujengea misikiti badala ya kuambia kwamba ujenge sekondari? Kwa hiyo manake Waislamu wako hivi, Bernard Membe ataendelea kuwa mbunge kule kwa sababu anatumia ujinga wenu. Si hamtaki kusoma, anaendelea kuwajengea misikiti, mnakunja miguu kama vibao vya mbuzi, yeye anapeta, yeye kasoma. Alafu mnakuja mnaweka makongamano eti kanisa linatuonea. Hapo vipi sijui hapo. Tunajua kwamba ndicho alichofanya. Kuna chama kinaitwa The Islamic Cause Society. Tena kiongozi wake hapa Tanzania yupo, wanatoa pesa. Tungeona hizo pesa tutamani tuone mashule ya Kiislamu yanajengwa mengi, badala hizi kelele za kina Ilunga humu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Waislamu wa misionari wa Kiislamu wamekaa hapa Tanganyika miaka 400, kwa maana karne 4. Kwa hiyo hakuna urithi wowote walioacha. Waislamu, jililieni nyinyi na nafsi zenu kama mtataka kuendelea kubaki Waislamu. Lakini kama hamtaki kuendelea kubaki Waislamu, njooni kwa Yesu, mtasoma. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mheshimiwa mmoja mkubwa sana hapa Tanzania aliwahi kusema hivi, jamani Waislamu wenzangu, msililaumu kanisa. Mimi nisingekuwa kanisa ningekuwa nauza karanga Chalinze kule. Sijui anaitwa nani, jina nimesahau, nikikumbuka nitawaambia jina lake, nimesahau, lakini nikilikumbuka nitasema. Kuna watu kumbe Waislamu hao hao wanathamini mchango wa kanisa na kila ambacho unafanya katika kumkomboa mwanadamu, lakini wale Waislamu wasiojua ndio wanaitishana kwa ajili ya makongamano ovyo kabisa. Lakini kwa sababu sio Waislamu wote. Kwa nini? Waislamu wana madhehebu. Kuna dhehebu la Ahmadiyya. Dhehebu la Ahmadiyya hata makao yao makuu hayako Uarabuni, yako Uingereza. Na ndio maana muendee Ahmadiyya yoyote amesoma. Kwa nini? Wameiga kusoma kwa wazungu. Nilikwenda maeneo ya Kigoma kule pale Ujiji Buzebazeba, nikakutana na Waislamu wa dhehebu la Shia, wameweka bango kubwa kabisa kama haya ya matangazo, wameandika hivi, an ink of the scholar is holier than the blood of the martyr. Nikajiuliza swali, haya wamesema Waislamu haya? Yaani wanasema wino wa mwanazuoni ni mtakatifu kuliko damu ya mfia dini. Kumbe na wenyewe wanathamini elimu. Wa makongamano wanakaa tu, Waislamu takbir, Allahu Akbar, takbir, kanisa linatuonea kwenye nini? Kwa nini hamjitathmini wenyewe? Haleluya. Haya, kwa huruma kabisa, ili Waislamu nao wasome. Mkapa akiwa madarakani, wakawa wanamwendea wale DIC, Dar es Salaam Islamic Club, wanamwambia Mkapa, tunaona mnawapa kanisa tu, je, sisi Waislamu hamtukumbuki? Mkapa kakuna sasa hapa fanyeni hivi, zungukeni Tanzania nzima hapa, tafuteni majengo ya serikali ambayo mnaona yako vacant hayatumiki, nileteni taarifa. Wakazunguka zunguka wakakuta kilichokuwa chuo cha TANESCO Morogoro, wakamwambia tumeona. Mkapa akasema okay, na hapa ndio chuo chenu kikuu cha Waislamu, Muslim University of Morogoro. Kwa hiyo Waislamu wana kachuo kikuu kachuo kikuu kamoja tena kakupewa. Hebu sema kakupewa. Wakati wa Kristo wana vyuo vikuu 18 vya kujenga vya kwao, mpaka serikali katamani. Leo wanasimama kina Ilunga wanakuambia eti oh, kanisa limetuonea. Mlikuwa wapi nyinyi? Je, na Mkapa singewapa hicho kimoja mngekuwaje? Mkapa singewapa hata hako kamoja ka huruma mngekuwaje? Hebu tumpigie makofi Mkapa. Big up Mkapa. Alafu wanafika mahali wanamtukana Mkapa, eti Mkapa shetani. Shetani anakupa chuo kikuu kilichojengwa kwa kodi za Watanzania na nyinyi Waislamu mnakubali. Pole sana, tunatamani mdalo na nyinyi. Haya, naomba nije kwenye kipengele kingine kinachoitwa mfumo Kristo. Nipe kitabu. Katika kitabu hiki Waislamu wanaamka anasema Tanzania kuna mfumo Kristo na kanda zao zote. Yaani wewe tembea tu sasa hivi kwenye maduka ya kanda Waislamu unakutana na kanda mfumo Kristo, mfumo Kristo, mfumo Kristo.
Leo Nyerere baba wa taifa. Baba uelewe, baba ni cheo kwenye Roman Catholic. Kwa hiyo cheo cha kanisa Katoliki cha Nyerere tumebambikizwa Watanzania wote. Wote tumwite baba wa taifa. Baba ni cheo cha Ukatoliki. Na sasa anafikiriwa kuwa mtakatifu kwa namna alivyojenga mfumo Kristo katika nchi hii. Sasa Waislamu, hatari zake. Huu ndo mfumo Kristo, hatari zake. Hatari zake. Moja ya hatari ya mfumo Kristo katika nchi hii ni kanisa kuwa na nguvu ya maamuzi ya nchi hii kuliko serikali yenyewe.
Sasa naomba nisome kwenye kitabu chao ukurasa wa 9, tusikilize wanavyosema. Wanasema hivi: tofauti na Waislamu, Wakristo wao wamekuwa wakizingatia sana maslahi yao ya kidini kila wakati wa uchaguzi. Kutokana na mazingatio haya, karibu viongozi wote wanaochaguliwa, hata wale ambao ni Waislamu, wamejikuta wakiendesha shughuli za kila siku za nchi kwa kuzingatia maelekezo na maslahi ya kanisa na Wakristo. Kwa ujumla, kuna vielelezo vingi mno vinavyoashiria kuwa japo nchi yetu ni ya kisekula kikatiba, lakini kiutendaji inatawaliwa na mfumo Kristo. Wameandika. Sasa swali, utasemaje Tanzania inatawaliwa na mfumo Kristo na huku umesema Tanzania ni ya kisekula? Manake ni kwamba Waislamu hamjui mnachokitaka wala hamjui madai yenu ni nini. Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa katiba hii hapa. Unaposoma ndani ya katiba ibara ya 3 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kijamaa isiyokuwa na dini yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ibara ya 3 ya katiba. Wanakuja hawa wanakuambia eti Tanzania inaongozwa na mfumo Kristo. Huo mfumo Kristo mmeutengeneza msikitini. Huku ni kupotosha jamii. Haya, sasa wanasemaje? Wakafika mahali wametoa kwenye gazeti juzi kwamba eti mauaji ya Wapemba kule mwaka 2001 yalisababishwa na mfumo Kristo. Na hapa naomba niongee jambo moja. Tume ya mawasiliano mpo, TCRA. Kuna habari ambazo zinatoka kwenye magazeti ambazo zisipokaa sawa zitakuja kuiletea shida Tanzania. Natoa ushahidi. Hili ni gazeti la Nuru. Hili ni gazeti la